Dozen Selection.
Hii ni Get to Know, karibu sana DS Sports, naitwa Witness Flavien. Na kama tunafahamu kwamba baada ya miaka 20, yani kuanzia mwaka 2023 bwana, kwa mara ya kwanza Cristiano Ronaldo amekosekana katika orodha ya wachezaji 30 ambao wanawania ile tuzo ya Ballon d'Or. Na waandaaji wa tuzo za Ballon d'Or wameweza kutaja orodha ya wachezaji 30 ambao watawania tuzo hiyo bila kuwepo kwa jina la Cristiano Ronaldo. Na baadhi ya wachezaji ambao wametajwa ni pamoja na La Pulga Liomes, lakini tumemwona Julian Alvarez kutokea Argentina, wamemtaja Jude Bellingham wa Real Madrid, mtaalamu Karim Benzema pia ni miongoni mwa watu ambao watawania tuzo ya Ballon d'Or kwa msimu ujao, lakini pia tumemwona Kolo Muani, Kylian Mbappe, Lionel Messi, Lautaro Martinez, Bukayo Saka, Kevin De Bruyne, lakini Erling Haaland pia ni miongoni mwa watu ambao wanawania tuzo hiyo. Wapo wengi kweli, Bernardo Silva pia pamoja na Vinicius ni watu ambao wanawania tuzo hiyo, lakini hatujapata kuona jina la Cristiano Ronaldo. Wengine wanakuambia ni umri umeenda, lakini Luka Modric umri umeenda, lakini tunamuona katika kikosi hicho. Pengine ni matokeo mabaya ambayo amekuwa nayo msimu mbaya tangu akiwa Manchester United, ama ni kukosekana kwa tuzo ya kombe la dunia. Lakini pia tunafahamu wengi hapa wapo, lakini miongoni mwao hawana kombe la dunia kama Kylian Mbappe. Lakini kwa upande wa Luka Modric pia sio miongoni mwa wachezaji ambao wana kombe la dunia. Tuambie unaitazama Dozen Selection, pengine unadhani ni nini sababu ya Cristiano Ronaldo kukosekana katika orodha ya wachezaji 30 ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or? Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, lakini pia tembelea kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama Dozen Selection.